Niseme kwamba leo ni siku maalum ndani ya wilaya ya Kigamboni. Kama mnavyojua, tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, imefanya shughuli nyingi za uwezeshaji kiuchumi kwa vikundi vya wanawake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumesema leo wilaya ya Kigamboni, manispaa ya Kigamboni, tuwe na kongamano la kujadili na kuona tathmini ya masuala yote ya ujasiriamali na uwezeshaji ndani ya wilaya ya Kigamboni tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Kwa hiyo leo tunafanya tathmini ya masuala ya uwezeshaji kiuchumi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Na mmeona tumeanza kukagua vikundi vya wajasiriamali, na vikundi hivi kimsingi vingi viliwezeshwa kupitia fedha zinazopatikana na mapato ya ndani ya manispaa. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tutenge 10% ya mapato ya makusanyo ya ndani ya fedha zirudi kwa wananchi kupitia uwezeshaji kwa makundi ya vijana, kina mama na walemavu. Kwa hiyo tumeona vikundi, lakini yapo mambo mengi mengine mazuri zaidi. Kuna vitambulisho vya wamachinga maarufu vitambulisho vya Magufuli. Mnajua Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani aliahidi kwamba atatengeneza mazingira mazuri, mamalishe, wamachinga wafanye biashara zao katikati ya majiji na wasibugudhiwe. Kwa hiyo alivyoingia madarakani alibuni mwenyewe kwa utashi wake kitambulisho cha mjasiriamali. Na kwa Kigamboni vitambulisho vile, pamoja na kwamba vilitengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara zao kwa amani, lakini bado tulijiongeza tukaunganisha na taasisi za fedha, wakaenda kupata mikopo kupitia kile kitambulisho cha machinga. Kwa hiyo leo tunafanya tathmini ya kuona mafanikio hayo ambayo kwa kiwango kikubwa yamefanikiwa. Na ninayo furaha kuambia sasa kile kitambulisho tumejipanga muda sio mrefu kitatumika nchi nzima waweze kupata mikopo kupitia taasisi za fedha. Muda ukifika tutawaambia kwamba sasa tena sio kesi ya Kigamboni, sasa kitambulisho cha wajasiriamali kitatumika kama dhamana ya kukopa kwa mjasiriamali yoyote ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini yapo mengine mazuri yamefanywa ya kuwezesha wananchi kiuchumi na kulinda biashara zao. Huko nyuma kulikuwa na mikopo kandamizi ambayo vikundi vinakuwa na viongozi matapeli, wanachangisha wakina mama mikopo kwamba ni vikundi, alafu baadaye fedha zinapotea. Lakini serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ilielekeza vyombo vyake vikasimamie hata hii mikopo isiwe kandamizi.